Msikilizaji wa Redio Vatikani, Jando Kasisi Edwin Jerome Lianga wa jimbo Katoliki la Ifakara nchini Tanzania ni kati ya mafrateli 29 wanaotarajiwa kupewa daraja ya ushemasi Mei Mosi 2021 kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Kardinali Luis Tagle, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, ndiye atakayeongoza ibada ya misa takatifu. Kati ya majando kasisi 29, kati yao 11 wanatoka barani Afrika. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya siku ya 58 ya kuombea mito ulimwenguni iliyoadhimishwa Jumapili tarehe 25 Aprili 2021 ulinogeshwa na kauli mbiu Mtakatifu Yosefu, ndoto ya wito. Baba Mtakatifu katika ujumbe wake amekazia umuhimu wa ndoto, huduma na uaminifu, mambo msingi katika kukuza na kudumisha mito mbalimbali ndani ya kanisa. Maadhimisho ya siku ya kuombea mito ulimwenguni yamekwenda sanjari na maadhimisho ya mwaka wa Mtakatifu Yosefu uliozinduliwa rasmi hapo tarehe 8 Desemba 2020 na yanatarajiwa kufungwa kwa kudema hapo tarehe 8 Desemba 2021. Frate Edwin Jerome Lianga anasimulia historia fupi ya maisha na wito wake.
Jina langu ni Frateri Edwin Jerome Lianga wa jimbo la Ifakara, Tanzania. Nimezaliwa katika parokia ya Ifakara, jimbo Katoliki la Ifakara. Nimesomea shule ya msingi Kiongwile. Baada ya hapo nikajiunga na seminari mwaka mmoja wa preform 1 katika seminari ya Mtakatifu Patrick Sofi mwaka 2005 na seminari ndogo ya Mtakatifu Francisco Kasita iliyopo jimbo la Mahenge kati ya mwaka 2006 hadi mwaka 2012 kwa elimu ya sekondari. Nimesoma falsafa na mwaka mmoja wa taalimungu katika seminari kuu ya Mtakatifu Agostino Peramiho, jimbo kuu la Songea, kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2016. Jimbo lilinituma kumalizia masomo ya taalimungu Roma, na sasa namalizia masomo yangu ya shahada ya uzamili taalimungu ya maandiko matakatifu, Chuo Kikuu cha Kipapa cha Urbaniana.
Passione di nostro Signore Gesù Cristo, secondo Giovanni.
Wito wangu ulianza nikiwa mdogo sana, baada ya kuvutika na padre aliyekuwa anaimba mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo Ijumaa Kuu. Mawazo yangu yalinituma kuwa vile alikuwa ni Yesu mwenyewe aliyekuwa anajibu maswali na kuimba vizuri. Baada ya kuelekezwa na babu yangu kuwa alikuwa ni mtu wa kawaida, tena yeyote yule angeweza kuimba vile baada ya kupitia malezi maalum mpaka kufikia hatua ile, basi nami nikawaka tamaa na nia ya kusimama pale mbele siku moja na kuimba kama Yesu. Ila katika malezi ya upadre nimekuja kujua lengo hasa la maisha yangu ya wito, kutolea maisha yangu kwa ajili ya Kristo na watu wake. Hamna jambo lililonipa nguvu, faraja na furaha kama kujua kama siku moja nitaweza kutumia nguvu na vipaji vyangu kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa utumishi wa huduma kwa watu wake. Kwa namna ya pekee napenda kumshukuru Mungu aliyenipitisha katika mapito yote ambayo ni hatua muhimu katika malezi yangu. Namwomba anifungue macho zaidi niweze kuona kile ambacho anataka nichote katika kila hatua ninayopitia. Namshukuru Mungu kwa kunivumilia, nami niwe kati ya wale wanaojongea altare yake, maana mara zote naonja ukuu wa huruma na upendo wake wa kibaba ambao unajua sina chochote cha pekee kustahili yote hayo. Pili, napenda kumshukuru askofu wa jimbo langu kwa misaada yote ya hali, mali na malezi, kwani baada ya wazazi wangu najivunia kuwa katika jumuiya hii yenye kujali. Mwenyezi Mungu awabariki wote. Kwanza askofu wangu Mwashamu Salutaris Melchior Libena na waandamizi wake wote, mkurugenzi wetu wa miito ambaye pia ni paroko wangu na hasa aliyekuwa paroko wangu kipindi naanza safari hii ya upadre, na mapadre wote wa jimbo la Ifakara na Mahenge. Tatu, napenda kuwashukuru walezi wangu wote, kuanzia wale wa seminari ndogo, seminari kuu ya Peramiho na hata jumuiya nzima ya Urbaniana. Nilikuwa kama udongo mikononi mwa wafinyanzi, nao kwa uvumilivu na upendo mkubwa wamenisaidia kuwa hivi nilivyo, kujitambua, kumtambua Mungu ninayetaka kumtumikia na kanisa lake na watu wake, hasa kwa mafundisho yao yote. Nne, napenda kuwashukuru walelewa wenzangu wa seminari wa jimbo Katoliki la Ifakara, wa seminari na marafiki wote nilionao na wale waliobadilisha njia. Natambua mchango wao katika kuwa kwangu hivi nilivyo. Na mwisho, napenda kuishukuru familia yangu, wadau wote na ndugu zangu walionisindikiza kwa sala zao, sadaka zao na maneno yao ya kutia moyo, huku wakiusubiri kwa hamu kama vile nia yangu ni wito wetu wote.
Mungu awabariki sana wote wanaoishi na kwa waliotangulia, Mungu awapumzishe katika amani yake, hasa baba yangu mpendwa Jerome Lyanga, baba zangu wakubwa na wadogo, bila kumsahau marehemu babu yangu mpendwa Mzee Lyanga, ambaye pamoja na bibi yangu na shangazi yangu ndio walioniongoza kumpenda Mungu na walinifunza kwa vitendo kuwa familia ni kanisa dogo la nyumbani, shule ya upendo, huruma, haki na ukarimu. Ni mahali patakatifu ambapo tunu za msingi za maisha ya kiroho, kiutu na kitamaduni zinarithishwa, tayari kuunda jamii inayowajibikiana na kutegemezana kama kielelezo cha udugu wa kibinadamu. Kutoka studio za Radio Vatican ni mimi Frateri Edwin Jerome Lyanga wa jimbo la Ifakara.